Niache. Nimekwambia niachie.
Oh, samahani sana, ni bahati mbaya, halikuwa kusudio langu.
Na ukome. Ukome kabisa kunisogelea. Mjalaana wewe mpalamia ukuta. Koma kama ulivyokoma kunyonya titi la mama yako.
Oh jamani, kwani vidole havijatokea kwenye shavu? Hata nikaprinti tu kuprinti, nibaki na bango la kofi lake. Ah, katoto kateke teke, alafu kananukia hatari. Mwenyezi Mungu, nipe kama huyu basi.
Mabata madogo madogo yanaogelea, yanaogelea katika shamba zuri la bustani. Yanapenda kulia kwa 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 kwa. Yanapenda kutembea bila viatu, bila viatu, bila.
Mtaniangusha sasa jamani. Jamani. Yaani mnataka kunizidi nguvu hadi mimi baba yenu?
Baba.
Sawa. Ehe. Karobo.
Abe.
Joan.
Abe.
Mmeshindaje watoto wangu?
Tumeshinda salama.
Shikamoo Baba Karobo.
Marahaba Kisoda. Za huko nyumbani?
Ni salama kabisa. Nimewakumbuka Baba Karobo na ndio maana nimekuja kuwatembelea.
Hata sisi pia. Uwe unakuja kututembelea au mama anakukataza?
Hapana Baba Karobo, ni uvivu wangu mimi mwenyewe.
Sawa. Karibu sana. Ehe, na nyie?
Abe.
Abe baba.
Mama amesharudi?
Ndiyo, ameshafika, yupo ndani. Alafu amesema hivi anapumzika.
Sawa. Endeleeni kucheza na kuja.
Hamna shida babu.
We vipi? Kwani bado upo? Mimi nilijua ushaondoka.
Nitaenda wapi mimi?
We binti wewe, una kwenu wewe? Umetolewa juu ya mti. Na kuona wiki nzima humu ndani unajizungusha mwenyewe, unajililisha, unataka kutuletea uchulo. Hii nyumba ishauzwa. Nenda kwenu binti, hapa utakiwi tena. Sijui unanielewa? Usituletee uchulo kwenye nyumba yetu. Nyie.
Kwa hiyo mnauza nyumba ya mume wangu?
We koma we.
We chizi au? Kwanza mumeo tangu lini? Nani anakujua kwenye familia yetu? Hebu tuondolee nuksi zako hapa.
Lakini yeye ni mwanaume wangu. Nani anijui? Kwani mimi ni mgeni mbele yenu? Mbona mnataka kunitenda? Na mnajua kabisa sina pa kwenda. Hii ni nyumba ambayo aliacha mume wangu.
Kwa hiyo mnavyoniambia niondoke, nashangaa.
He, huyu mweu eti nitaenda wapi? Kaa limerogwa. Machozi yako sio kitu kwetu, sawa eh? Maana siku zote wanasemaga ukicheka na nyani utavuna mabua. Kwa hiyo sisi hatuko tayari kuvuna mabua, sawa eh? Una masaa mawili tu unatakiwa kuondoka humu ndani.
Naona sasa tunakulea. Ikifika saa 10 jioni wewe ushatoka humu ndani. Hayo sababisha wewe uwepo hapa hivi sasa hayupo. Sawa binti? Hivi anajua ni jinsi gani nilipata tabu mimi kumlea. Anajua jinsi gani mimi nilipata tabu kumsomesha. Hivi unajua hilo? Au unaona ni kitu chepesi tu kung'ang'ania humu ndani? Kila kitu kilichopo humu ndani kimetafutwa kwa gharama kubwa. Sawa binti, ikifika saa 10 jioni sihitaji kukuona. Sihitaji kuona kinyago cha mtu wala nguchulo wa mtu wala pusu wa mtu ndani. Una kwenu. Hata wahenga walisema ukiona vinaelea vimeundwa. Kwa tafuta vya kwako. Hivi vitu hivi havijaja bure bure humu ndani. Kila kitu kimetafutwa kwa jasho la watu. Sawa binti. Kwa hiyo mida ikifika haina nyongeza. Kwenu.
Sawa, niko tayari kuondoka, lakini naombeni hata siku mbili tu nipate kujipanga.
Binti, nyumba ishauzwa hii. Nini uelewi jamani? Kwa nini tunang'ang'ania kama ruba? Umezaa wewe, hauna hata mtoto. Nenda kwenu binti, hatukuhitaji. Mwisho wa siku tukupigie kelele za mwizi. Unamtolea macho nani hapa? Unayemlilia mgeni wa machozi hapa nani? Hatutishiwi na machozi yako wewe. Unajua unanitia mashaka wewe. Nahisi wewe ndio umeniulia mtoto wangu. Ulitaka kumuua ili ulisi hii nyumba. Sasa nakusikitikia umefeli, sisi wenyewe tupo. Unayetuona hapa tumejaa tele familia ya marehemu. Kama ulitegemea utamuua ndio uchukue mali, umenoa dada. Tunachotaka uondoke kwenye nyumba yetu. Si umenielewa?
Shangazi, achaneni na uchizi wenu. Chakula kiko tayari, twendeni mkale.
Oh, afadhali. Maana njaa iko kwa nyuma kweli kweli. Huyu naye anazidi kututia njaa tu.
Ameniunga.
Amekuunga jibi 30.
Hebu tuone, kumbe huyu jamani mkweli.
Ndiyo, wanamuita Chris Bando, Bei Kitonga. Wewe kama una namba ya Halotel, hebu mcheki huyu jamaa akupe hivi vifurushi unavyoviona hapa. Kwa 13,000 unapata kifurushi cha miezi 8. Kweli ujanja ni kuwahi. Hebu mtafute katika namba hizi hapa: 07 66 58 65 27 au 06 15 75 43 03. Ebane, kumbuka kitu kimoja. Unatuma pesa ndipo anapokuunga. Sisi tumemwamini. Wewe je? Mtafute Chris Bando, Bei Kitonga.
Kwa hiyo ushapajua anapokaa Mdoli na Baba Karobo kwa sasa?
Napajua vizuri tu na siwezi kukwambia. Kila mtu acheze karata zake kwa akili yake mwenyewe.
Hapana. Ila kuna mtego ambao nimeuanzisha. Soon ukikamilika kila kitu kitaenda sawa.
Mbona kama hauko serious na hili jambo Sonia? Tunatakiwa kufanya hili jambo kwa uharaka sana na lazima tupate haki yetu mapema.
Mbona kama unataka kuniendesha? Kwani unanilipa au?
Hiyo sio maana yangu Sonia. Na samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza.
Samahani jamani.
Huyu naye katokea hapa.
Hatujaziandika. Alafu kwanza hatuna pesa ambayo kumsaidia huyu mlemavu wa macho. Jamani, hebu tuondokee hapa. Mbona tuletea uchulo huyu?
Kusema kweli shida yangu sio pesa. Na labda tu niwaambie sio kila kipofu ana shida na pesa, hapana. Mimi nina pesa nyingi sana, tena za kutosha kweli kweli. Isipokuwa tu shida yangu kubwa, namtafuta binti yangu Anaitwa Mdoli.
Mdori?
Ndiyo Mdoli. Ni mchumba na baba ni mchumba baba Karobo. Ni mchumba wake baba Karobo. Kiukweli mimi kabla sijapata upofu nilikuwa napajua wanapoishi, lakini sasa hivi siwezi kufika kwa sababu sioni, sijui njia. Kwa hiyo najikuta napata wakati mgumu sana kumfikia binti yangu Mdoli. Hivyo kama mtakuwa mnapafahamu, tafadhali naomba mnisaidie kunipeleka kwake. Kwa hiyo nipelekeni jamani.
Sasa hayo maumivu utaenda kumweleza huyo mwanao huyo mdoli. Umenielewa mpuzi? Shenzi. Na fly anavyoumia.
Jamani, je, binadamu mbona hamna huruma jamani eh? Mnanipiga kosa langu lini jamani? Ila bwana binti yangu ana maadui kiasi hichi.
Wifi,
Be?
nilikuwa nataka kukushukuru kwa kipindi chote hichi nilichokuwa nikiishi hapa kwako. Umeonyesha wema mkubwa sana kwangu. Licha ya madhaifu yangu yote na mapungufu yangu yote, lakini umenipokea. Najua sikustahili kuwa hapa. Asante sana wifi yangu.
Usijali wifi yangu. Mimi ningependa nikutoe wasiwasi kwamba nitakuwa na wewe bega kwa bega. Lakini pia kwenye haya maisha watu wanafanya sana makosa. Tunachotakiwa kukifanya ni kujifunza kutokana na makosa yetu. Sawa? Na hata Waswahili pia wana ule msemo wao, kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa.
Asante sana wifi yangu. Wewe ni wa kipekee sana. Lakini wifi, nilikuwa naomba unisaidie kuongea na kaka. Najua nimemkosea sana na ana hasira sana na mimi. Hataki hata kuiona hii sura yangu. Na wewe pekee ndo anakusikiliza na kukuelewa. Mimi bado nampenda Fasheni. Nilikuwa naomba wewe na kaka muongozane, mwende mkaniombee msamaha kwa mume wangu. Nimemkosea sana. Mimi bila yeye sitoweza. Najutia kila kitu na sihitaji kumpoteza katika maisha yangu. Wifi, nakuomba basi ongea na kaka.
Hapo kwa kweli ni kazi ngumu sana, lakini nitajaribu kuzungumza naye. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Asante sana wifi yangu, nakupenda.
Nakupenda pia.
Mama, niko mtaani na Jason. Kwani kuna shida natakiwa kufika nyumbani muda huu?
Na
Waje ndugu zangu.
Sawa mama, nitawahi kurudi.
Ni aje mwanangu?
Fresh tu mshikaji wangu, mnaendeleaje?
Fresh tu mwanangu, mishe ni aje?
Safi. Vipi Patro? Mishe zako zinaendeleaje?
Kuna mambo gani bro? Kila kitu kimezima kama mshumaa yani ndugu yangu.
Achaneni na hizo mada bwana. Kikubwa uzima upo. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sio rahisi kama hivyo Jason. Unajua kuna muda mwingine nawaza hata sijui kikipaji kama nitaendelea nacho au la.
Ujue bado una nafasi kubwa sana ya kufanya zaidi na zaidi. Piga moyo konde. We ni mtoto wa kiume, pambana.
Ni kweli unachoongea, lakini sidhani kama nina nguvu ya kuendelea.
Hebu njoo hapo pembeni tuongee kidogo.
Oya, ngoja nimsikize mshikaji mara moja.
Ah, fresh.
Kaka, hivi ni kweli Fasheni leo anafunga ndoa?
Kizibo mdogo wangu. Nadhani unafahamu fika kwamba mimi sina utani wa namna hiyo na wewe. Na nimeshakueleza hapo awali ya kwamba nimekuleta kuishuhudia ndoa ya Fasheni ili uweze kujifunza kitu mdogo wangu. Endapo utapata mwanaume mwingine wa kukuoa, yani ukumbuke kilichokutokea, usije ukarudia makosa yale yale, ili usije ukatambuka mkojo ukakanyaga mavi. Mdogo wangu, mimi ni kaka yako, ni lazima nikupitishe kwenye njia iliyo sahihi, na usipojifunza kwa hili, basi itabaki tu sisi ni ndugu, lakini swala la kuonana mimi na wewe basi.
Wifi yangu Kizibo, ni kweli kabisa kakako alichokizungumza. Leo Fasheni anaoa. Na wazo la kukuleta hapa ni kakako alilitoa. Lakini pia nimefurahi sana. Tumekuleta hapa ili ujifunze kutokana na makosa. Tunaamini kitakachotokea hapa leo kitakubadilisha wifi yangu.
Hapana. Hakuna mwanamke yoyote ambaye anaweza kukubali kuolewa na Fasheni. Labda anachezeana tu na huyo Nasla wake. Wifi, kaka, mimi ndo mke wa Fasheni.
Kaolewa. Kaolewa.
Na nani?
Kaolewa. Mlisema olewi leo kaolewa.
Mbona pambe?
Kaolewa. We! Kaolewa. Mlisema olewi mbona kaolewa? Kaolewa. Kaolewa. Dada huyo anaolewa, dada huyo anaolewa. Mali kashatolewa, mali kashatolewa. Dada huyo anaolewa, dada huyo anaolewa.
Mali ishatolewa, mali ishatolewa.
Kweli binadamu nimeamini
Kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda, nikawa kilema na mke wangu. Baada maisha magumu akaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,